Habari za saizi, tunaendelea na somo letu la saba ambao ni mwendelezo wa somo la sita, ambapo katika somo la sita tulijifunza namna ya kusoma muda. Shenzai GDL, Shenzai GDL, what time is it? Ndio somo letu lililokuwa. Kwa hiyo katika somo letu la leo tutaona namna muda unavyotumika katika mazungumzo. Kwa hiyo basi tutasikiliza conversation au sentensi na baadaye tutaendelea kuzichambua tukiangalia maana yake na msamiati mmoja baada ya mmoja.
明天下午2点来我们公司面试。
下班后我就走路回家，大概要花40分钟。我们也有白班和晚班，白班是早上8点到下午3点半，晚班是下午3点半到晚上10点。
明天下午2点来我们公司面试。
Kama mlivyosikia sentensi yetu ilivyosema, mingtie shao liang die lai women gongsi mianshi, yani njoo kesho saa 8 mchana katika kampuni yetu ili ufanye usahili. Kwa hiyo msamiati wetu wa kwanza mingtie, mingtie, mingtie ni kesho. Shao, shao kama tulivyoiona ni mchana au afternoon. Liang die, liang die ni saa 8. Lai, lai, njoo, come. Kwa hiyo unaposema mingtie shao liang die lai, njoo kesho saa 8. Women, women, women ni ya kwetu, yani sisi. Yani katika hali ya kawaida, kwa mfano itakuwa kusema women da, lakini unaposema women ni sawasawa tu, women ya kwetu. Gonsi, gonsi, gonsi ni kampuni. Kwa hiyo unaposema women gonsi ina maana kampuni yetu. Mieshi, mieshi, mieshi ni interview au kufanya usahili. Kwa hiyo unaposema mingtie shao liang dian lai women gongsi mieshi, njoo kesho mchana saa 8 kwa ajili ya kufanya usahili.
下班后我就走路回家，
Msamiati katika sehemu ya pili ya sentensi yetu ambayo inasema shaba hao wo jio zolu huijia, yani shaban maanake ni kumaliza kazi, to finish work. Shaban ho ni after. Kwa anaposema shaban ho ina maana baada ya kumaliza kazi. Wa inafahamika ni mimi. Jio, jio ni just. Zolu, zolu ni kutembea, yani kutembea kwa mguu. Huijia, huijia ni kurudi nyumbani. Jia nyumbani, hui to be back. Kwa unaposema huijia, to return back home. Kwa hiyo anaposema shaba ho ina maana baada ya kazi, wa jio zuru huijia, ninarudi nyumbani.
大概要花40分钟。
Misamiati yetu iliyotumika dagai. Dagai ni approximately, yani unakisia, hauna uhakika au inakaribia. Yao, to have, to must, au yani unapopaswa kufanya kitu. Yao, to want. Hua, hua, To spend, kama kuspendi pesa, kuspendi muda. Hua sishi, sishi ni 40. Fencho, fencho, fencho ni dakika ambayo ni sawasawa na fen. Kwa hiyo fencho ni msamiati wetu mwingine wa dakika. Kwa hiyo anaposema taga yao hua sishi fencho, yani ninatumia au ninalazimika kutumia dakika kati ya 40 au dakika kama 40 ndizo nazotumia nikiwa narudi kuelekea nyumbani.
我们也有白班和晚班。
Katika sentensi yetu au katika mazungumzo yetu, msamiati uliotumika women, women ni sisi, yani wingi. Ye, ye ni also au pia, yani kielezi pia. Yo, yo to have au kuwa na kitu. Baiban, baiban, baiban ni day shift, yani zamu ya mchana. Kama unaenda kazini kwa zamu ya mchana, basi inakuwa baiban, kwa sababu bai ni white au day. Baiban. He, he hiyo ni end. Alafu kuna one ban, one ban, one ni night. Kwa unaposema one ban ina maana ni night shift. Kwa hiyo anaposema wome ye yo haiban he one ban, yani pia tuna shifti ya mchana na shifti ya usiku.
白班是早上8点到下午3点半。
Kwa hiyo anaendelea kueleza katika sentensi, anasema baiban, baiban tushona ni day shift, yani zamu ya mchana. She, she ni verb to be, yani is, are, verb to be. Zaosha, zaosha kama tulivyoona ni asubuhi. Badie, badie, badie ni saa mbili. Dao, dao, dao ni until au to, yani mpaka katika somo letu la muda. Alafu kuna shau, shau, shau tulishaiona ni afternoon. Sandie ban, sandie ni saa 9, ban ni nusu saa. Kwa anaposema sandie ban ina maana saa 9:30. Kwa hiyo anaposema baiban shi zaosha 8点到下午3点半，yani hii day shift ni asubuhi, yani inaanza asubuhi saa 2 mpaka saa 9:30 mchana.
晚班是下午3点半到晚上10点。
Kwa hiyo anaendelea kuelezea namna shift hizi mbili zinavyokuwa. Sasa katika upande wa shift ya usiku katumia maneno yafuatayo. One pan, one pan tulishaiona ni night shift, yani shift ya usiku. Shi ni verb to be, shau mchana, sandie, sandie ni saa 9, pan nusu. Kwa hiyo sandie pan ni saa 9:30, tao ni mpaka au until, wansha, wansha ni usiku, shidie, shidie ni saa 4. Kwa hiyo anaposema wanpa shi shao 3点半到晚上10点，ina maana shift ya usiku ni saa 9 mchana, amini saa 9:30 mchana mpaka saa 4 usiku.
Kwa hiyo mpaka hapo ndo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la saba ambao ulikuwa ni mwendelezo wa somo la sita. Usisahau kulike, kusubscribe, comment kama umevutiwa na somo. Pia kama una swali lolote la haraka unaweza ukauliza kwa kutumia namba ya WhatsApp au kwa kutumia akaunti yangu ya YouTube. Kwaherini.